Oh yeah man, ni time ya kuenjoy na big story kutoka eNewz. Nataka nikuchane kwamba Wakabet ndo betting company kutoka Tanzania ambao sasa hivi unashinda fedha nyingi zaidi kulingana na vile ambavyo utakuwa unaicheza, lakini kujisajili ndo mpango mzima. Ingia sehemu ya kujisajili kwenye app ya Wakabet kama uko nayo kwenye simu yako, lakini pia ingia kwenye Google, andika www.waka.bet. Baada ya hapo ingiza jina lako, ingiza nambari yako ya simu, ingiza nambari yako ya siri. Baada ya hivyo vitu utaingiza keycode ambayo ni EATV. Ukishaingiza hiyo EATV, kinachofuata ni kushinda mchele tu kutokana na vile ambavyo utakuwa una bet. That's Wakabet though, man. Oya. E bana, Cyrill Kamikaze ni moja ya marapa wenye swag kinoma kama ulikuwa ufahamu. Huyu jamaa he's back now na anasema kwamba ataachia muziki back to back. Hii ni kutokana na baadhi ya watu kuwa wanadai oh, mshikaji na nini na nini, sijui album and stuff like that. Anasema sasa hivi hawezi kutoa album kwa sababu watu bado hajakusanya vizuri kile kijiji chake, na hii ni baada ya ukimya, baada ya tu ya kufiwa na mamake, si ndivyo? Akawa kimya kidogo, akachana na muziki, lakini for now amejipanga kurudi na kusanya mashabiki, then aachie album kwa sababu ana album mbili ziko ndani. Hii ilitoa mwanya kwa msanii ambaye alimtambulisha, anamzungumzia Jux ambaye sasa hivi ana album tunafahamu, Wakacha and thing like that, but ye baada ya ku break tu washikaji wote ambao walikuwa nyuma yake wakapita, but it's time now. So amepiga story na eNewz, ameelezea mchongo mzima.
Jux amekuwa yuko consistent, amekuwa akiachia kazi back to back, mambo mengi yakiwa akiendelea hapo katikati. Mimi nilipata matatizo hapo nyuma, usio mama yangu alipofariki kidogo nadhani nilitingishika sana. Kwa hiyo hata upande wa mziki tena nikawa tena siko, unanielewa? Unajua mziki unahitaji muda, yani it needs time, my interviews, kuingia studio. Kwa hiyo mimi almost hata miaka 4 nilikuwa yani hata kama natoa ngoma, natoa tu ngoma, lakini pia si push hivyo au siendei hard hivyo, unaelewa? Kwa hiyo obviously kwa namna moja ama nyingine unakuwa una lose. Yani mwaka huu ndo naona nimeweza hata kuingia kwa speed. Yani kwanza sasa hivi na hasira kama za underground. Yani sasa hivi ninavyojiona mimi ni kama vile sijawahi kutoka wala yani sifahamiki. Ndo hasira ambazo ninazo sasa hivi. Maana yake ni kwamba natoa ngoma, yani hivyo na push, nafanya interviews, naenda nini, na naona kabisa jinsi ambavyo ninarudi kwenye sport. Na ni no time tu, yani unajua ngoma zikiwa kwenye rotation basi inakuwa ni rahisi, yeah.
Oh yeah. Unaposema unajiona kama ni underground ambayo unaanza, I mean Kamikaze. Kwani ni stress gani kubwa hii ambayo ilikufanya kwamba mpaka unafuta historia ambayo ilipita nyuma?
No, yani siwezi kufuta kwa sababu niko pale, au sio? Yani siwezi kulifuta jina langu moyoni mwangu. Yani moyoni mwangu nasema hivi, siwezi kurelax eti nikasema eti ah bana, unajua kwa sababu mimi Kamikaze nita no, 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 no.
Kamikaze.
Mi daily na record kwa sababu nataka nifidie ule muda wa nyuma ambao umenipita, nilikuwa na mambo mengi kidogo, unanielewa? Kwa hiyo ndio maana sasa hivi nafanya. Ilikuwa nitoe kazi ambazo kuna collab, lakini nikaona no, hizi collab acha zianze mwakani. Sasa hivi kwa sababu nimeachia ngoma zangu tatu hizi, nitafunga mwaka kwa hizi hizi ngoma zangu ambazo nazifanya. Ili na album straight, unanielewa? Yani I need promotion, nahitaji, yani
Unahitaji promotion kiasi hicho wewe Kamikaze mtu mkubwa mzee.
unajua nafahamu hilo, nalifahamu, lakini upande wangu mimi, yani naona kama nina ngoma, yani mimi na no, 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 sio kama sijioni.
Haujioni Kamikaze?
Mimi na album mbili, na album ya michano na album ya Afrobeat. Yani ngoma ninazo, yani huko 15, huko 15. Au kama sio 17, 17.
Unazo ndani.
Yani ninazo ndani, unanielewa? Lakini sasa strategy, unajua kidogo muziki nao umekuwa tunazungumzia kama vita, au sio? Yani unapolala kidogo wenzako wanakupita kama step mbili. Sasa imagine umelala miaka 3 inakuwaje? Kwa hiyo ili urudi pale nahitaji kufanya vitu fulani bwana. Toa kazi, kazi zisikike, watu waone kazi. Na ni kitu ambacho kwa sababu mimi naamini nina kipaji tena kikubwa sana tu. Yeah.
Album tunazo ndani.
Zipo.
Tunachokifanya sasa hivi ni kurudisha kwanza promotion.
Yani tunarudisha ile promotion, turudi kwenye rotation, au sio? Ndio maana unaona mimi tangu nimekaa miaka 2 almost na nusu sijatoa ngoma, lakini katika miezi 3 nimeachia ngoma hii minne, nimeachia kama ngoma 3. Hata yeye Jux nikimwona pale I feel good personally. Naona yes, mwanangu anafanikiwa na nahitaji afanikiwe zaidi.
Kwenye mafanikio yake wewe kuna chochote ambacho unapata?
Unajua, unaweza nisema sio indirectly, si ndio? Lakini pia kuna kitu mpya ambacho na kwa sababu akifanikiwa yeye, mimi naamini akifanikiwa yeye nimefanikiwa mimi.
Maana wanasema eti siku hizi Kamikaze anaongozana sana picha nyingi ili kidogo na yeye boost. Yaani kashakuwa kachawa wa Jux eti.
No, yani hilo ndo labda hiyo watu wanaweza kuwa wanazungumzia hivyo. Mimi na Jux tumekuwa hivi for almost forever, tuko hivi.
Lakini hapo kati mlikata mahusiano mzee.
Tulikata kwa sababu watu wengi tulikuwa tupigi hata picha, unanielewa? Tulikuwa tupigi picha lakini almost kwa, yani kwenye wiki labda kama tuonani ni mara mbili, lakini tupo wote. Yani tupo wote almost kila siku. Na hizo picha ambazo watu wanaziona ni zile ambazo tumesafiri, sio, unanielewa? Ndio hizo picha wanazoziona, lakini kwenye maisha yetu sisi kila siku tuko wote, sio, unaelewa? Lakini hatupigi picha kwa sababu sasa si ni kawaida tu. Kwa hiyo watu wameona sasa hivi wanaona bana yuko wote na kajirudisha.
Kama kajirudisha hivi.
No, ni kwa sababu tulikuwa tunapigaga picha mara nyingi tukiwa tumesafiri, tuko vacay, tuko wapi, tuko Nairobi. Hizo ni sehemu ambazo obvious.
Na mnaposafiri kila mtu anajigharamia.
Definitely, yani ni kawaida hiyo. Kwa nini? Labda yani sikiza, sisi tunapiganaga hivi simu, labda nikwambie sasa leo. Oya, mimi naweza nikampigia, oya, sikiliza. Kuna sehemu hivi vipi na hivi na hivi, kuna issue fulani. Twenzetu. Ni swala tu la kuambia na nitakuwa free au siko free. Sio, unanielewa?
Kuhusu kosti, malazi na nini?
Kila mtu nadhani, kila mtu yuko vizuri, kwa hiyo it's not even an issue. Yeah, it's not an issue. Kwa hiyo watu kama wanaweza wanafikiria kwamba nani labda mmoja nabebwa.
Kwamba unabebwa.
No, niko vizuri kwa hiyo.
Sababu yako napatwa na uoga, kiwaza jambo moja, ukisema tu it's over. Asakata Catalina,